Tuliona Harmonize siku mbili tatu hivi alisema kuwa akilewa anaweza kumtambulisha bibie. Of course tumeona ana trend yupo na mama mtu, of course ni vitu vyake, ni Malaika ambaye ametrendi. So kwa upande wako hili unaliekaje au unazungumzia nini kuhusu hilo?
Issue ya Harmonize kuamua kuwa katika mahusiano na Malaika, yaani kama alivyosema kwamba anamtambulisha mtu ambaye anampenda, alafu mwisho wa siku tumekuja kumuona yuko na Malaika. Kwanza kabisa kuna mengi anaweza akawepo. Kwanza inawezekana ikawa labda ni kwa ajili tu labda ya kiki, kuna track anataka kuitoa, kwa hiyo ameamua apite na huo upepo wa Malaika, kwa sababu anajua kabisa kwamba iwapo kama akionekana ana date na Malaika kwa namna moja au nyingine, inaweza kusababisha watu wamzungumzie kama hivi. Umeona? Kwa hiyo inawezekana ikawa hivyo. Lakini pili, Harmonize ni mtu ambaye hatabiriki. Inawezekana ikawa kweli yuko katika mahusiano na Malaika. Sasa kama atakuwa yuko katika mahusiano na Malaika atakuwa amefeli sana.
Au unahisi Malaika yupo sehemu sahihi?
Mwanamke popote pale sahihi, lakini mwanaume wewe lazima unatakiwa wewe mwanaume sasa ndio ufikirie kwamba je, uko sehemu sahihi kuwa na mahusiano na mwanamke fulani. Unaelewa? Kwa hiyo kwa upande wa Malaika, Harmonize kuwa katika mahusiano na Malaika sio sehemu sahihi, kwa sababu Harmonize brand yake kubwa sana. Umeona? Jux ana date na nani? Sio Jux ana date na mtoto kutoka Nigeria. Unadhani hapa Tanzania hajaona wasichana?
Wapo, wapo, wapo.
Wapo, lakini ameamua kudate na mtoto kutoka Nigeria.
Na Piskali kutoka Nigeria, yes, Niger.
Kwa sababu gani? Lazima uchukue ukiwa kama celebrity. Na Jux na Harmonize, Harmonize yuko juu sana kwa Jux, umeona? Yaani Harmonize ni A-list celebrity hapa Bongo, wako watatu tu hao washikaji, kuna yeye, Diamond na Alikiba. Umeona? Kwa hiyo kudate na msichana ambaye yuko hapa hapa Tanzania, au sio tu kwamba kuwa Tanzania sio tatizo. Hapa hapa Tanzania kuna watoto wakali sana ambao wanaonekana wako vizuri, lakini sio yule pale. Yule pale kwanza kabisa aliolewa, akaachika. Kwa hiyo mwenyewe hebu vuta picha, mtu ameachika. Umeona? Kuachika sio kitu kibaya, lakini ameachika, ameolewa, ameachika, lakini pia hayuko real. Umeona bwana? Vile vitu vya viwandani mwanangu, kama kweli unapenda makalio, makalio yenyewe yale pale ya kiwandani mzee.
Ya Mloganzila.
Ya Mloganzila iliyochangamka, ameenda Uturuki kwenda kutengeneza kalio. Kwa hiyo inakuwa kitu ambacho haki make sense. Umeona? Hiyo ukiachana na issue ya kalio, kitu kingine ambacho kidogo kimekuja kufanya watu waone kama vile kudate na Malaika jamaa amezingua ni kwamba yule pale ni mtu ambaye alikuwa na mahusiano na meneja wake wa zamani. Ricardo Momo alikuwa meneja wa Harmonize kipindi ambacho Harmonize yuko WCB. Unaelewa? Kwa hiyo sasa yeye kwenda kudate na mtu ambaye alikuwa ni meneja, mwanamke wa meneja wake ni kama disrespect, yani inakuwa kidogo hai make sense kwenye mambo ya bro code. Unajua? Yani huwezi ukadate na ex wa mshikaji wako hata kama mshagombana. Umeona? Inakuwa kidogo hai make sense. Kwa hiyo ndio maana watu wengi sana hawajapenda kitendo cha Harmonize kuwa katika mahusiano na mwanamke kama yule pale Malaika. Umeona? Lakini ukiachana hilo pia Malaika ni mwanamke fulani hivi ambaye hana status hiyo ya kudate na Harmonize kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua hapa Bongo kuna wasichana wengi sana wametuliza akili. Kuna wasichana ambao wana status. Unajua eh? Unajua status kwamba okay, kuna wasichana ambao wana status hapa Tanzania ambao Harmonize angeweza kudate nao. Yaani ukishakuwa celebrity una option kubwa sana ya kuchagua mwanamke unayemtaka. Umeona, ukiwa celebrity, ukiwa una pesa, unaweza ukachagua mwanamke ambaye we mwenyewe unamtaka. Harmonize ana uwezo wa kudate na mwanamke yeyote yule. Kwa hiyo kitendo cha yeye kwenda kudondoka sehemu kama ile kidogo inakuwa make sense. Ndio maana watu wengi sana wameona kwamba mwanetu amefeli yani. Unajua ukiwa Mnyamwezi huwezi ukadate na wasichana hawa.
So
Unaelewa? Angalia list ya wasichana ambao Diamond amedate nao. Huwezi ukafananisha na listi hii ambayo Harmonize anataka kuanzisha sasa hivi. Umeona? Yaani ukiangalia Diamond bwana ameruka na wasichana ambao wana status. Wema yuko kwenye peak, Diamond ndo anadate naye. Unaelewa? Alivyoshuka Diamond amebounce ameenda sehemu nyingine. Unaelewa? Zari yuko kwenye peak, Diamond ndo anadate naye. Unaona? Akiona vipi vipi anatoa mtoto kutoka Kenya, Tanasha. Umeona? Akiona namna gani vipi anaangalia anaona mtoto wa Hamisa Mobetto kipindi hicho ndo bado yupo on fire, yani anachukua na hivyo. Umeona? Yani jamaa anaruka na wasichana ambao wapo katika status fulani. Umeona? Kwa kitendo cha Harmonize, Malaika nikikuuliza wewe anajishughulisha na nini unaweza kuniambia?
Nice ni mjanja tu wa town.
Umeona? Kwa hiyo Malaika hatujui anajishughulisha na nini, hatujui. Yani umaarufu wa Malaika ameupata kutokana na vitu viwili. Moja, kudate na Ricardo Momo. Umeona? Na kipindi ana date na Ricardo Momo hakuwa na status hiyo, yani watu walikuwa hawamjui vile vile, lakini amekuja kupata umaarufu zaidi baada ya kwenda kuchongesha kalio. Sasa kweli huyo ndo mwanamke wa kudate naye mwanangu, wewe Mnyamwezi una pesa alafu unajua una brand kubwa hapa town, una date na msichana kisa amepata umaarufu kwa sababu ya kuchongesha kalio niga.
Inakuwa make sense.
Ya, kumesemea kuhusu kwamba Harmonize ni amedate na let's say mfano alikuwa na ni mke wa meneja yake before kabla ya kutoka WCB. So unahisi kwa upande mmoja au sehemu nyingine kwamba Harmonize amefanya kosa kudate na shemeji yake ambaye zamani walikuwa ni close friend ila sasa hivi ni mpenzi?
Hiyo ni kosa kwa sababu huwezi ukadate na mwanamke ambaye wa mtu ambaye alikuwa yani mtu wako wa karibu afu unakuja kudate na mpenzi wake, inakuwa it makes sense.
So nini ambacho unaweza kumshauri Malaika?
Malaika mwanamke huwezi ukamshauri, na hata Harmonize mwenyewe pia huwezi, hatumshauri hapa, tunazungumza tu, unaelewa, kwa sababu huwezi ukamshauri, huwezi ukampangia mtu kufanya, lakini akiwa kama celebrity lazima watu wamzungumzie. Kwa hiyo basi tunamzungumzia tu kwamba bwana amefanya hivi, hayajakaa sawa hivi, it makes sense kwa status aliyokuwa nayo kudate na mwanamke fulani, wauni hawajalizika, unajua zile, ila sio kwamba unampangia, huwezi kumpangia.
So unajua tunafahamu kwamba Harmonize no Big Nyashi hawezi kuwa mtu wako of course. So unahisi kwamba kuwa na yeye kwa sababu ya Big Nyashi au kwa sababu tu ya kutaka kiki kwa wabongo?
Ndio maana yani kama kiki, yani uwezi, unajua mahusiano bwana, mapenzi au mahusiano huwezi ukaanzisha kwa ajili ya kiki. Unaona? Kwa hiyo kama ni kiki maana yake ni biashara, which sio kitu kibaya. Kwa hiyo kama Harmonize amefanya vile kwa ajili tu ya kiki ili kazi zake ziende sawa, lakini sio, hakuna mahusiano. Lakini kama mahusiano yapo, amefeli. Amefeli.
So unahisi ni mapenzi ya mkataba?
Yani inawezekana ikawa ni kama yote yanawezekana, ndio maana nimesema inawezekana ikawa ni mapenzi ya mkataba au kweli wapo in love kweli. Umeona? Lakini kama wapo kweli in love, mshikaji kama kweli ndo amedondoka pale, da mwenetu amezingua kweli yani. Yaani amezingua sana kwa sababu Malaika yani sio status yake, yani level. Alafu hata hivyo kitu kingine ni kwamba huyo huyo Malaika alishawahi kumzungumziaga vibaya mchizi. Unaelewa? Alafu hata kama Harmonize alikuwa anataka kuwa na mahusiano na Malaika, yangekuwa low key yani. Unaona? Yani watu wasingekuwa wanajua yani. Unajua wewe mwenyewe unaweza ukawa umeoa lakini unafanya mambo mengine nje au vipi? Kwa hiyo hata yeye pia Diamond si unaona yuko na anakuwa kwenye mahusiano lakini behind the scene anawaleta kati. Unaona? Kwa hata yeye pia Harmonize takiwa aishi lifestyle hiyo kwamba yani wanawake kama wale, yani inawezekana yani angekuwa nao low key, watu tu wangekuwa na speculate Harmonize ana date na fulani nini au adate naye, lakini sio kumtambulisha vile kwa Watanzania, inakuwa kidogo amefeli. Unajua Poshi mkali sana kwa ule binti.
Yeah, so unahisi kwa zile video ambazo zinazo trend sasa hivi na kwa jinsi sasa hivi Tanzania tulivyokuwa kwamba tunapenda kuona nini kinatokea au kuona mabaya au mazuri kwa wenzetu yanatokea. So unahisi Malaika na Harmonize hawataweza kufika mbali?
Malaika na Harmonize wanaweza wakafika mbali kama wenyewe wanapendana. Unajua mapenzi bwana ni upofu au vipi bwana? Kwa hiyo kama wanapendana wanaweza wakafika mbali, lakini kibongo bongo, ngoja nikwambie kitu. Unajua mwanaume unakuwa na status kulingana na mwanamke pia ambaye una date naye. Sawa? Ukiwa una date na mwanamke ambaye anaonekana wazimu, basi moja kwa moja naye pia status yako inashuka. Ushaona? Ila ukiwa una date na mwanamke ambaye hana mambo mengi, ametulia, amerelax, na yeye pia status yako inaongezeka. Umeona? Kwa hiyo wavulana wengi sana ambao wamefanikiwa wanakuwaga hivyo. Huwezi ukamkuta na date na mwanamke ambaye yani mwanamke ambaye, yani kifupi ni kwamba Harmonize hawezi kumcontrol mwanamke kama yule. Anaweza kumcontrol vipi yule Malaika?
Okay, sawa. So kwa kumalizia na kwa kunyongezea tuseme. So unataka kusema kwamba Malaika na Harmonize tusubiri muda tu tutajua nini kinachoendelea au tutaona mwisho wake, sio?
Inawezekana ikawa ni kiki tu, baada ya siku mbili tatu hapa ikawa imepigwa kapuni, mambo mengine yakaendelea, au hata kama wako kweli kwenye relationship hawawezi wakadumu, kwa sababu hata huu mwaka upinduki, lazima watasambaratishana, kwa sababu Malaika huwezi ukamcontrol mzee.
Lakini penzi la moto yule mzee.
Penzi linaweza likawa la moto, lakini sasa hivi vitu ni vya kupita. Unajua ukimpenda mtu kutokana na muonekano, huaga hivyo vitu havidumu. Ila ukimpenda mtu kwa tabia, personality, mapenzi yanaweza yakadumu. Kwa hiyo kama hivi, kama kweli Harmonize yuko in love na Malaika, it means kwamba amempenda tu kwa sababu ya hiyo nyashi, au vipi bwana? Na sasa hivyo vitu lazima akija akiangalia, akiona tabia zao haziendani, ndio maana unakuta kwamba miezi miwili au mwezi, wiki tatu, mahusiano yameisha. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho labda sasa hivi kinaweza kikatokea. Lakini kama ni kiki, labda Harmonize anataka kutoa ngoma, ngoma ikishatoka kila mtu anachukua 50 zake.
Okay, lakini tunaona wanawake wengi mtandaoni of course wanasema wapo tayari kudate na Malaika nini. So unahisi labda kwa nini Malaika ni kwa nini sio wao na kwa nini Malaika?
Kwamba wanachukua hivyo nakuwa kama kipindi.